Katika siku za hivi karibuni, jina la mchezaji Balla Moussa Conte limekuwa gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii na vijiwe vya michezo. Mashabiki wengi wa Simba Sports Club walikuwa na matarajio makubwa kuwa mchezaji huyo angetua Msimbazi, hasa baada ya ripoti za awali kuonyesha kuwa kocha wa Simba Fadlu Davids alimpendekeza Conte kuwa mchezaji wa kwanza kusajiliwa msimu huu. Hata hivyo, mambo yameenda tofauti. Balla Conte sasa ni rasmi mchezaji wa Young Africans, jambo ambalo limewaacha mashabiki na wanachama wa Simba wakiwa na maswali mengi na hali ya kukerwa kuwa kumkosa nyota huyo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram na Facebook, msemaji wa Simba Sports Club, Ahmed Ali, amevunja ukimya kwa kueleza hali halisi ya usajili huo na kuwatuliza mashabiki kwa maneno yafuatayo. Aliandika: "Wanasimba, hakuna sababu ya kujisikia unyonge na wala tusijitie presha. Hii siyo hadithi ya sizitaki mbichi hizi, bali uhalisia wa jambo lenyewe. Iko hivi, kwenye ripoti za makocha huwa kuna orodha ya majina mengi ya wachezaji wanaopendekezwa. Ni kweli jina la mchezaji huyo lilikuwa kwenye orodha ya kocha wetu kama yalivyokuwa majina mengine mengi Afrika nzima. Wakati tunashiriki mashindano ya kimataifa, kila mchezaji mzuri, mwalimu aliorodhesha jina lake na baadaye kuyapanga kulingana na ubora wa mchezaji husika. Bahati mbaya au mzuri, katika majina yote yaliyopendekezwa, jina la mchezaji huyu ndilo limekuwa maarufu baada ya kuzungumzwa sana kwenye mitandao. Umaarufu huo ukapelekea interest ya vyombo vya habari na kuteka hisia za mashabiki. Lakini kiufundi hakuna tulichopoteza kwa sababu kwenye orodha yetu wapo wachezaji bora sana kwenye eneo hilo, tena waliopendekezwa na mwalimu mwenyewe, ambao ni chaguo la kwanza, la pili na la tatu. Tusitetereke, ngome yetu ya usajili haijatikisika hata kidogo. Muda wa utambulisho mtanielewa na kazi watakazofanya mtafurahi na mtakubali." Kauli hiyo ya Ahmed Ali imekuja wakati ambapo baadhi ya mashabiki wa Simba wameonekana kushusha matumaini na hata kuonesha kukasirishwa na namna usajili huo ulivyokwenda, wakihisi klabu yao ilipoteza mchezaji muhimu. Je, wewe kama shabiki na mdau wa soka una maoni gani kuhusu kauli ya Ahmed Ali na kinachoendelea Simba Sports Club? Tuachie maoni yako hapo chini. Usisahau kulike na kusubscribe kwa habari zaidi za michezo. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.